Ajili yako na kwa ajili ya mambo mengine. Mimi zaidi ya yote ninaomba amani ikatawale, kwa sababu tayari kuna mchafuko katika taifa. Kuna mchafuko unaendelea, kama amesikia, naomba tusimame pale. Na wewe ambao kwenye mtandao, kama uko nyumbani umetulia vizuri, ungana na sisi. Tunakwenda kulitumia jina la Yesu kuzuia uharibifu na mchafuko wa aina yoyote. Tunaomba hapa katikati hapa, kabla ya tarehe 24 kutokea mapatano, watu wa upande wa pili na upande wa kwanza watafutane wote, wakaongee, wapatane. Kuna maandamano yameandaliwa, kama mmesikia, kuna maandamano, na haya maandamano kila mmoja anamwatia mwenzie vibaya. Hao wengine wanasema piga huo, tutakuwepo, na wale wakuu wanasema ole wake atakayeandamana. Si unanielewa? Sasa yaani wanatunishana nini? Misuli. Sasa wanapotunishana misuli, alafu ikitokea kila mmoja akaingia akasema na iwe hivyo, wewe hujui kitakachokwenda kutokea. Nimewaambia mwaka huu ni mwaka wa damu, na Tanzania ni miongoni mwa nchi itakayohusika, na ni mwaka wa uhalifu. Na nilitangaza kabisa nikasema mkuu wa polisi ajiandae, kwa sababu ni mwaka wa uhalifu, utakuwa na uhalifu mwingi. Maandamano sio uhalifu, ni tukio la kisheria, na viongozi wenyewe ndio wameliweka ndani ya sheria, lakini inatokea wakati mwingine wenyewe tena wanaligeuka, hawalitaki. Sasa inawezekana wana misingi ya kulikataa. Sasa tuwaombee wakae chini na hao wanaotaka kuandamana, na wenyewe wanasema ni kisheria na ni kweli, kwa sababu sisi sio wajinga, tunajua ni sheria, maandamano ni sheria. Hata serikali yenyewe inaweza kaa kama maandamano pia ikaandamana kwa ajili ya jambo lolote pia. Kwa hiyo maandamano kwenye nchi ni ya kisheria, lakini katikati kuna shetani hapo anataka kutokea kufanya mambo mengine tofauti. Kuna ambao hawataki haki kuifanya, hatujui ni upande gani sasa, sijui ni hawa wapinzani, sijui ni serikali, hatujui, maana wao ndio wanajua wenyewe wanachokificha hapo katikati kati ya serikali na wapinzani. Alafu si ajabu wakati mwingine kama ni wapinzani ndio wana huu uharibifu, wanakwenda kusababisha fujo kwenye nchi, na kama ni serikali wanaambiwa wafanye kitu fulani cha haki kabisa ambacho ni cha kisheria, hawataki. Hiyo hiyo serikali ndio inataka kutufanyia nini? Fujo kwenye nchi. Sasa kati ya hao wawili tunakwenda tunataka tumuombe Mungu afike mahali aingilie kati, akomeshe waovu. Uovu wote, ikiwa kuna waovu upande huu wanasababisha haki isitendeke, Mungu ashughulike nao. Na kama kuna waovu upande wa upinzani ndio wanaosababisha haya, wana nia yao ovu, Mungu naye ashughulike nao. Hatutaki Mungu upendeleo wa kusema eti ashughulikie upande huu upande huu ubaki salama. Sijaona mimi upande gani ambao wana haki katika hapa. Sijaona, kwa sababu hawa wanadai haki zao, yaani waliotangaza kuwe na vyama vya upinzani serikali wenyewe. Yaani mambo ya ajabu sana. Yaani sijui kwa nini, yani hii dunia si ina mambo gani? Mimi mpaka najiulizaga, hivi dunia ina akili ama dunia haina akili? Yaani serikali imepitisha vyama vya upinzani viwepo, serikali inazuia vyama vya upinzani visitimize mambo yao. Sasa unajiuliza sasa hii ni serikali ama ni vitu gani? Au wakati mwingine vyama vya upinzani vimeruhusiwa vizuri kisheria, na wenyewe hawataki kukaa katika taratibu za sheria waweze kufuata sheria, na wenyewe nao wanavunja sheria kwa sababu ya kuruhusiwa kuwa chama cha upinzani. Sijazungumza kwamba hapa kati ya wawili nani amevunja sheria. Ninachozungumza hapa, wote hao wawili, kuna mmoja hapa mkorofi na anataka kutuletea machafuko. Yaani huenda serikali ndio inasababisha machafuko kwa kuto kusikiliza pengine maoni,
Maana walikaa kwenye vikao na wakatoa maoni, mpaka viongozi wa dini walikuwepo. Pengine serikali haitaki kusikiza maoni ya wananchi au waliotoa maoni, maana mimi sikuwepo. Au pengine maoni yamesikilizwa, lakini hawa Chadema wana jambo lao lingine. Sasa Mungu akawashughulikie wote ambao wanakwenda kinyume na mapatano yao. Yaani yoyote anayevunja agano, Mungu akawashughulikie kwa kiwango kikubwa mwaka huu. Yaani tukaone Mungu mwaka huu akiwashughulikia wakorofi mfululizo, wawe ndani ya serikali ama wawe kwenye upinzani, wakashughulikiwe. Na kama ni anguko, litokee anguko la upinzani ikiwa wao ndio sababu, na litokee anguko kwa watu wa serikali ikiwa wao ni upinzani. Nimesema sitafanya maombi ya unafiki, ya kupendelea. Amen. Maana yani ni shida sana. Kwa mfano Palestina, serikali hizo hizo Ndio zilizosababisha mauaji Palestina. Serikali hizo hizo walikaa watu wa serikali wakakaa pale, wale viongozi Hamas ndio waliokuwa wanasimamia nchi, bila kufikiria wakaanzisha vita. Huku unajua kabisa ninapompiga jirani, jirani naye atajibu mabomu. Wakalianzisha puu mabomu Israeli yanakuja kupiga mabomu, wanauawa maelfu ya watu. Serikali wale wale wamekimbia. Yaani sijui kwa nini yani. Yaani wanaweza wakasimamia kitu, wanajua kabisa hiki kitasababisha machafuko, hawataki kukaa na kupatana. Na mimi niseme hivi, serikali kama mnawapenda wananchi, hatutaki mauaji. Kama mnawapenda wananchi, kaeni na wananchi kwa njia yoyote, muongee nao, mpatane nao, tumieni hekima, mpatane na hao wananchi ili nchi hii iendelee kuwa na utulivu. Maana wanaoandamana wana mambo kwenu, na mtakapokuja kwa kutumia nguvu, yaani mimi nasema kabisa, kama serikali mtatumia nguvu, hiyo nguvu itakayotumika tena nayo itapimwa na wananchi. Tutaipima tukaiona hiyo nguvu iliyotumika kama ni nguvu ya kawaida ambayo inaitakia mema nchi na wananchi. Maana kama wana haki ya kuandamana alafu wakaandamana, tuone damu imemwagika ya walioandamana, wala hatutafurahia. Mimi nasema wazi mapema kabisa, yaani sitafurahia kuona damu ya Mtanzania inamwagika hata kama wanaandamana. Lazima jeshi lenyewe la nchi kwa ajili ya kumlinda Mama Samia na heshima yake, na heshima yake. Kama hao watu wataendelea kuwa labda tuwaite nini, watatafuta hiyo haki yao, ama tuwatafsiri kama wana haki yao wamepewa, hawataki. Kama wataendelea na viburi vya kuandamana, jeshi la polisi litumike kwa ajili ya kuwafuatilia nyuma, kuona wanafanya uhalifu gani. Watakaofanya uhalifu tu ndio washughulikiwe, na vyombo vya habari viwe live, masimu yawe live, tuone kinachoendelea. Kama itatokea, nami niseme wazi, kama itatokea kukatokea labda mkuu wa polisi ukatumia nguvu tofauti, umelichafua jina la rais. Hata kama wamefanya ujinga, bado ni wananchi wamefanya ujinga, wanatakiwa kutumike hekima ya kiuongozi kunusuru nchi isiingie kwenye mauaji, wasiingie kwenye machafuko. Na mimi nasema wazi, kama mtanielewa, mtanielewa baada ya hii. Narudia, kama mtanielewa leo, serikali, kama mtaamua kutumia, na kauli za Makonda ni nzuri, nimezifurahia. Kauli za Makonda zinalenga amani. Kauli za Makonda zinalenga amani. Nataka polisi, mkuu wa polisi pia aendelee kuwa na kauli kama zile za Makonda. Hao wanaoandamana ni watani wa CCM iliyoko madarakani, msiwachukulie kama maadui. Yaani ni kwamba kwanza hao watu wakiruhusiwa kuandamana, niwaambie wala hakuna fujo itakayotokea. Mimi nasema ukweli. Wakiratibu, yani kwa mfano waratibu kwamba polisi waseme tunawaruhusu mtaandamana njia gani? Mimi nashauri kabisa hapa rasmi, wakipewa njia ya kuandamana afu polisi wajipange hiyo njia hatua kwa hatua. Mbona polisi wapo? Kwani kazi yao ni nini kama si hiyo ya kusimamia wananchi? Hata kama ni siku moja, basi waandamane siku moja, labda kama anataka fujo. Kama anataka fujo, washughulikiwe katika utaratibu ambao utazuia lawama za kimataifa. Hii nchi isije ikaingia kwenye lawama ya kimataifa. Tena niseme mwaka huu Tanzania inategwa. Tanzania iko kwenye mtego kulaumiwa mwaka huu. Alafu tunaelekea kwenye uchaguzi mwaka kesho tu. Mwaka huu wenyewe kuna uchaguzi. Angalieni sana wanausalama. Angalieni sana wanausalama. Na wasii kama kiongozi wa dini, na wasii sana. Epukeni mtego unaotegwa na chama cha upinzani, msije mkanaswa vibaya. Hawa watu watapanga maandamano yao, inawezekana ya amani kabisa, alafu nyie mtayatafsiri kuwa ya fujo. Mkija na nguvu tofauti, itatafsiriwa vibaya nguvu yenu. Wao wataonekana wana haki, lakini mkitumia vizuri haya maandamano, mkatumia nini unasema diplomasia nzuri ya kuyashughulikia haya maandamano kwa upendo, kwa amani, hakuna mtu atakufa. Mimi siamini Tanzania ina watu wa kufanya vurugu ya kuweza. Hata kuna kiongozi mmoja alikuwa anatoa mfano leo, anasema haya maandamano hayawezi kuwa ya amani. Mimi nitegemea atatoa mfano kwa Tanzania kwamba kuna maandamano yalitokea Tanzania siku fulani yalileta maafa. Tanzania hamna maandamano yote ambaye yameandamana afu watu wana maandamano wakaua watu hapo, hata siku moja.